Kipengele cha pili ni kuwa na Roho Mtakatifu bila nguvu zake. Hapa ndipo nataka uwe makini sana, kwa sababu pia hapa tunakwenda kushughulikia mafundisho potofu. Kuna kuwa na Roho Mtakatifu bila nguvu zake. Na nukuu kutoka kwa Yesu Kristo aliposema katika sura ya 3 Yohana mstari wa 5 mpaka wa 6. Yohana 3 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Huu mstari wa 6 anaposema kilichozaliwa kwa Roho, hii ni ara kubwa, ikiwa na maana ya Roho Mtakatifu. Alafu ni roho ikiwa na maana ya ara ndogo, ikiwa ni roho ya huyo mtu anayezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anazungumza na Nikodemo, lakini tukienda katika Matendo ya Mitume sura ya 8 tunapata kuona jamii ya waliokuwa na Roho Mtakatifu lakini hawakuwa na nguvu zake. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. Anasema, na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa maneno ya Yesu na tuliyosoma katika Samaria, kuna roho kukaa kwako na kuna roho kuwa ndani yako, kama tulivyosoma kwenye Yohana 14 mstari wa 17b. Yohana 14 mstari wa 17b nasema, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Hawa walikuwa ni mitume ambao Yesu anasema Roho Mtakatifu alikuwa anakaa kwao kwa sababu walikwisha kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu kwa kumwamini Yesu. Kila mtu anayempokea Yesu kwa mara ya kwanza akazaliwa mara ya pili, anayesababisha kuzaliwa mara ya pili ni Roho. Na kuanzia wakati huo Roho Mtakatifu yuko kwake huyo, kwa sababu ni wa Kristo. Lakini liko tukio jingine ambalo linatakiwa kufanyika kwa huyo mtu, la huyo Roho Mtakatifu kuhamia na kufanya makao ndani yake. Utauliza sasa, askofu, hapo kuna tofauti gani? Nizungumze tu kwa mfano mwepesi ukusaidie. Huwa nautoa mfano huo kwa watu wengine, kama naurudia basi ujue si wa kwako, ni kwa yule ambaye anausikia kwa mara ya kwanza. Nitumie mfano wa glass ya kunywea maji ikiwa chafu, na unataka kunywa maji kwa glasi hiyo. Kitu cha kwanza unachofanya ni nini? Ni kuosha hiyo glasi. Unaiosha kwa maji na sabuni. Sasa baada ya kuwa umeiosha kwa maji, imekuwa safi, umeiosha na ukaisuuza ikawa safi. Imekuwa safi kwa sababu ya maji yameisafisha. Lakini sasa haijaanza kutumika kwa kusudi lake la kusafishwa. Hatua inayofuata ni mwenye kiu kuipeleka hiyo glasi chini ya bomba la maji au kuchukua chupa na kumimina ndani ya hiyo glasi maji yajae humo, alafu ndio mhusika anywe hayo maji. Sasa hizo ni hatua mbili tofauti za matumizi ya maji. Ndivyo ilivyo na Roho Mtakatifu. Mtu anapotubu na kumpokea Yesu Kristo, anapokea wokovu wa Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu anaifanya roho ya huyo anayetubu kuwa kiumbe kipya. Anazaliwa upya katika roho yake, anasafishwa kwa damu ya Yesu, anasafishwa kwa neno la Injili aliyoipokea, na kazi hiyo anaifanya Roho Mtakatifu. Baada ya hatua hiyo ndipo linakuja tukio jingine muhimu la huyo mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Tumesoma kwa habari za mitume. Yesu aliwaambia wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea uweza kutoka juu. Uweza ni dunamis, nguvu. Ina maana kwa muda wote waliokuwa na Yesu Kristo miaka 3.5 walikuwa hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anakaa kwao. Lakini Yesu akasema ninapoondoka sasa inabidi huyu Roho Mtakatifu ashuke afanye makao ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna jamii ya waamini wengi ambao wamezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu, lakini hawajapata huu muujiza. Wasamaria tuliosoma habari zake, Filipo aliwahubiria Injili, ishara na miujiza zikaonekana, wakaponywa, wakafunguliwa katika pepo wachafu, wakabatizwa katika maji. Lakini Filipo hakuwaambia habari za Roho Mtakatifu kwa sababu kwanza hakutumwa kufanya kazi hiyo. Ilitokea tu wakati Sauli alipokuwa analitesa kanisa, amemuua Stefano, wakatimka kina Filipo wakaenda kila mtu wake, yeye akatokea Samaria. Kule ndikakuta kuna vituko vya Simon Samaria, ameteka mji wote, alafu anasema yeye ni mtu mkubwa na huu uwezo ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa Filipo, Roho Mtakatifu ndani yake akachemka, akaenda kando, akaanza kuhubiri Injili ya Yesu Kristo, Injili ya ufalme. Watu wakamsikiliza. Alafu wale waliokuwa wanakwenda kwa Simon wakiangalia yale mazingaombwe wanaingiwa na pepo. Kila wakiangalia mazingaombwe wanaingiwa na pepo. Kila wakiangalia mazingaombwe wanaingiwa, wala hayatoki. Yanajirundika tu, yanajirundika tu, yanajirundika tu. Walipokwenda kwa Filipo, waliposema habari za ufalme kwa jina la Yesu Kristo, pepo wa tuko 30, 40, 50. Filipo akasema toka.
Na sio hilo tu, ikafanyika ishara na miujiza mingi, akiwaambia watubu na kubatizwa na kumwamini Yesu Kristo. Wakafanya hivyo. Sasa kilichotokea ni kwamba kundi likawa linaondoka kwa Simon mchawi linakwenda kwa Filipo, alafu hawarudi tena kwa Simon. Simon akasema, kuna nini? Ambia yuko mshindani wako kaingia mjini, anafanya miujiza si kawaida. Filipo naye akaenda, no, Simon naye akaenda kwa Filipo. Nadhani alikuwa anakwenda kupeleleza kuna nini, kama wanavyopelelezaga waganga kwenye huduma za maombezi ya Roho Mtakatifu. Tukaangalia kuna nini. Aliposikia na kuona zile ishara ambazo zilikuwa zinafanyika, yale majini ambayo alikuwa anawapandikizia yanatolewa mkuku, yanafukuzwa. Filipo akamwambia, hata wewe watakiwa ujisalimishe kwa Yesu. Simon, mimi nafikiri alikuwa anafanya usanii kama wasanii wengine tu, kwa sababu ukisoma kisa chake huko mbele ya safari, wakati Petro na Yohana walipokwenda Samaria kuombea hawa wajazwe Roho Mtakatifu, Simon naye alikuwepo. Alipoona wanawekewa mikono waliobatizwa kama yeye wanampokea Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha, Simon akamwambia Petro, vipi, shilingi ngapi nikupe nipate uwezo huu na mimi niende nikawekee mikono watu wapokee Roho Mtakatifu? Petro akasema, potelea mbali na fedha zako. Wewe unadhani kwamba karama za Mungu zinapatikana kwa kununuliwa? Zinauzwa? Akamtamkia maneno magumu mpaka Simon akasema, niombee dua hayo mambo uliyosema yasinipate. Sasa hilo ni somo jingine. Nilichokuwa nazungumzia ni hichi kwamba hawa Wasamaria walimwamini Yesu, Roho Mtakatifu alikwisha kukaa kwao, lakini walikuwa hawajampokea katika muktadha wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna kuwa na Roho Mtakatifu lakini pasipo nguvu zake. Hiyo ina maana kwamba tukio la kumpokea Roho Mtakatifu ni tofauti na tukio la kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Kama mfano nilivyoelezea wa maji kuosha gilasi ikiwa chafu na baadaye gilasi kujazwa maji yakatumika.